Kwenye nyama na Isa atakuwa kaogopa, ila kwenye kwenda kule bungeni kule na Isa alienda na Ally Kamwe, mwenyewe mliwaona. Sasa kule Ally Kamwe inawezekana alimpa masharti, alimwambia kwamba masharti ya pale Jangwani bana, cha kwanza kabisa tatizo sasa hivi kuna mvua, hizi jezi zenu maladi jamaa, tutakuja kulipuka wote pale. Cha pili, unajua hapa tukumbushia zile goli tano humu mimi nilikuwa napigiwa vipande vitano, unaona eh? Alafu kiangalia hata nilicho vile uchachu uchachu ule, nilibeba ndimu tano, nilibeba pilipili tano, yani zinaendana na ile siku ya tarehe 5. Sasa siku ya leo sasa unakumbushia ile tarehe 5 unapewa vipande vitano. Sasa kama ulifunga goli moja unapewa kipande kimoja. Sasa Ahmed Ally akakumbuka walifunga goli moja pale, akajibu anaweza akaja akapewa kipande kimoja. Naona hicho ndio kitakuwa kimemtisha ajaja. Lakini sisi kwa sababu Yanga wakarimu na nchi hii, yani ukizungumzia Yanga
Basi mkakaribisha hata viongozi sasa, wakana kama Mangungu, akina Try Again, Boss Kimo.
Sasa hivi mashabiki na mdomo mtano amekamata mawe Mangungu mwenyewe mpaka sasa hivi kwa taarifa ninayokuambia Mangungu kajifungia.
Wapi?
Mangungu Nimekwambia hivi.
Umezipata wapi?
Na hii si nyote waandishi wa habari nyote wenyewe mlikimbizwa pale kwenye shamba la bibi walipokutana kati ya Simba dhidi ya nani wale? Na Namungo. Walikutana mtu na dada yake wametoka kushola kijela pale. Unaambiwa Malungu aliotembea pale mabango yalikuwa anatembea pale, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Matola, hatumtaki sijui.
Sasa ndio Kipolo, basi heshima yake nyama kwenye mechi za kimataifa.
Kwenye mechi za kimataifa?
Nataka makubwa Amefika.
Kwa mpira.